Kufikia sasa kuna takriban wagonjwa 100 katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, idadi hii ikielezea uzito wa mkurupuko wa kipindupindu na changamoto za kutibu maradhi ambayo kwa kweli yana kinga lakini yanaua iwapo hayatapata tiba kwa wakati ufaao. Cha mno ni mkurupuko ambao umekuwa ukinyemelea kwa muda.
When it gets to some quarters, then we all seem to all of a sudden jump. It happened in Karen in a posh wedding, and then from there it moved on. It hit two ministers a week ago, and then there's hula bala about it. But Kenyans have been dying of cholera over the last few months.
Idadi ya walioathirika ndiyo sasa inaanza kubainika.
We know so far the number of cases that have been reported about and by the government, by the Ministry of Health, is about 1070, okay, with 12 deaths. So 1,072 cases were reported and 12 deaths. This information I'm sure you all have already because it is information by the government. But so it's been here, and it's got to do with our health systems.
Ukweli wa mambo ni kwamba mkurupuko wa kipindupindu humu nchini unaendelea kuwa changamoto kubwa hasa kwa hospitali ambazo zinatoa matibabu, na ndio maana vituo kama hivi vinafunguliwa ili kupunguza idadi ya wagonjwa hasa wale wanaolazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta. Kwa mujibu wa serikali ya kitaifa, kaunti pamoja na Msalaba Mwekundu, njia mwafaka ya kupambana na maradhi ya kipindupindu kwa sasa ni kwa kuandaa vituo vya matibabu ili kuhakikisha matibabu yanatolewa kwa wakati unaofaa.
The government is coordinating. There's a task force that has been set up by the ministry. It's being chaired by the Ministry of Health itself. We are part of that coordination, and hopefully by midday today we'll have three centers, CTC centers running up and running in Kibera, in Kawangware, and in Mathare, and then one more in Korogocho. They are in Mukuru, and other areas also will be set up, and other agencies will be also helping that to help the efforts of the government.
Na kilichobaki sasa ni kufanya juu chini kuhakikisha hakuna watu wanaopoteza maisha yao kwa maradhi ambayo yana kinga na tiba. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.